Ni wakati mwingine kabisa nikukaribishe katika Funguka Sport Show kutoka Sokabet Africa. Jambo la kukumbusha ni kwamba Funguka Sport Show ni show mpya, lakini pia ni show ambayo inalenga kuweza kupima uelewa wa watu, kupima uelewa wa wadau kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo. Je, watu wanaelewa nini kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yapo katika michezo, si ndani ya Tanzania tu bali hata nje ya Tanzania, kupitia kuuliza maswali mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii na kisha kuwapa fursa watu waweze kukomenti, waweze kujibu nini maoni yao kuhusiana na swali husika ambalo linatolewa. Vile vile tunapata fursa ya kutembea, kufika mtaani kuona je, wadau mtaani pia wanasema nini. E bana, wiki hii hapa pia kulikuwa na swali ambalo linasema hivi: Mchezaji anatakiwa kuwa na sifa gani ili apewe kitambaa cha unahodha? Tunajua unahodha ama nahodha ni kiongozi katika timu, ni yule mchezaji ambaye anakuta amevaa kitambaa cha unahodha. Swali linasema mchezaji anatakiwa kuwa na sifa gani ili apewe kitambaa cha unahodha? Nasi tukasema si haba, kwa nini tuishie tu Instagram? Kwa nini tuishie kwenye mitandao yetu ya kijamii? Ndipo tukapata fursa ya kutembea kufika mtaani, ambako tulifika mtaani pia tukazungumza na wadau. Je, wao wanasema nini? Wanasema nini kuhusiana na hili swali la mchezaji anatakiwa kuwa na sifa gani ili apewe kitambaa cha unahodha? Ni muda wa kuweza kuwasikiliza wao wanasema nini kuhusiana na hili swali. Kwa hivi kuna vigezo gani ambavyo unatakiwa mchezaji awe navyo ili aweze kupewa kapteni?
Nidhamu. Nidhamu lazima uwe captain kwa sababu ya nidhamu na uchezaji wako na jinsi unavyojituma uwanjani, lazima hivyo.
Kwa hiyo nidhamu ndio kitu cha kuzingatia.
Yes, popote pale, hata wewe bila nidhamu utafanya kazi? Lazima uwe na nidhamu kazini.
Teamcaptain ni mtu ambaye anatakiwa awe yuko bora. Kwa maana gani? Inapotokea conclusion yoyote, si labda kama nimekosea kwa sababu mimi sienda shule. Inapotokea shida yoyote inatakiwa kapteni ndio mshawishi. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa mfano kama hapa, nenda hapa wenyewe. Naweza kukutimba. Sawa. Anatakiwa kapteni awe na ushawishi. Ndio maana kapteni ni mtu mmoja mbadi sana.
Lugha zinapanda. Maana sio upewe captain hata Kiingereza ukijui. Hizo nazo shida.
Kwanza sifa anakuwa awe na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kidogo elimu awe nayo, alafu na awe mhamasishaji ndani ya timu, yani awe mkali mkali sana.
Lazima uwe mwongeaji mzuri. Pili, lugha lazima iwe kidogo, iwe ipo kichwani.
Awe ni mwalimu wa wachezaji wenzake kwanza, aweze kuwa anajua control. Hata kama timu imepata matatizo, anakuwa ni yeye kipawa cha mbele cha kuweza kuibeba timu.
Mimi naonaga pale wanachukua vigezo mtu kukaa muda mrefu na timu, ndio naonaga vigezo wanavyochukulia.
Kwa muda mrefu na timu.
Na timu, yani kukaa muda mrefu na timu inabidi tumpe unahodha. Lakini sidhani kama kuna vigezo vingine vinachukuliwa hivyo, mimi sivijui.
E bana, umetoka kuwasikiliza watu ambao tulipata fursa ya kuweza kuzungumza nao huko mtaani. Umesikia kila mmoja akizungumza oni lake ama maoni yake kuhusiana na vigezo vipi ambavyo mchezaji anatakiwa kuwa navyo ili aweze kupatiwa kitambaa cha unahodha. Umesikia kila mmoja amezungumza la kwake kulingana na yeye anaelewa nini, lakini dhima kubwa ya Funguka ni kuweza kuwasanua pia majibu sahihi. Je, ni vigezo vipi ambavyo mchezaji anatakiwa kuwa navyo ili aweze kupatiwa kitambaa cha unahodha? Watu ambao walipata fursa ya kuweza kucomment katika mitandao yetu ya Instagram ambako tunatumika kama @SokabetAfrica. Bana, comment zilikuwa nyingi, comment zaidi ya 83. Nikianza na huyu hapa ambaye anaitwa Mr. AB_official28 ambaye yeye alijibu kwanza awe na sifa ya kujiamini na asiyeyumbishwa na maneno ya wachezaji wenzake. Kingine, asiye na upendeleo na awe na nidhamu. Huyo ni mtu wa kwanza. Lakini pia baada ya hapo kuna mwingine anaitwa Suraji_Chance amesema kocha ndiye anapendekeza na huangalia nidhamu ya mchezaji, pia ushawishi wake kwa wachezaji wenzake na pia wakati mwingine hata ukongwe wa ndani ya timu. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Suraji_Chance. Kuna huyu mwingine anaitwa Daudi_James anakwambia awe na nidhamu, awe anajua lugha, yani Kiingereza. Bana, usipokuwa na Kiingereza we mchezaji, kupitia Daudi_James anakwambia lazima ufahamu Kiingereza ndipo uweze kupatiwa kitambaa cha unahodha. Kuna mwingine anaitwa Kalulu_o_adui anasema uwe maarufu. Bana, ili uweze kuwa nahodha wa timu husika, Kulingana na kauli ya Kalulu, anakwambia uwe maarufu bana. Kama sio maarufu, yani kama mchezaji yupo kwenye timu lakini sio maarufu, kulingana na yeye hawezi kupatiwa kitambaa cha unahodha, maana yake hawezi kuwa kapteni wa timu husika. Lakini pia Official Furoboy anakwambia cha kwanza awe amekaa kwenye timu muda mrefu, alafu awe nidhamu, pia awe na kiwango bora. Okay. Bana, mimi kama nilivyokuambia, comment ni nyingi na kila mmoja amezungumza la kwake. Huyu amesema hivi, yule amesema hivi, lakini lazima tujue kwamba je, majibu sahihi ni yapi? Na ndio maana sisi kama Sokabet tukapata fursa ya kuweza kuzungumza na kocha wa boli, kocha wa mpira, kocha mzawa kabisa huyu Felix Minziro. Yeye anasema nini? Yeye anafahamu nini kuhusiana na hivi vigezo ambavyo mchezaji anatakiwa kuwa navyo ili aweze kupatiwa huu unahodha? Tuweze kumsikiliza yeye anasema nini.
Wewe ukiwa kama kocha ambaye ni mzao wa Tanzania, je, kuna vigezo gani ambavyo mchezaji anavitumia, ama wewe kama kocha vigezo gani ambavyo mchezaji anakuwa navyo ili aweze kuteuliwa kuwa kapteni wa timu?
Aweze kuwa captain wa timu.
Yes, kapteni wa timu.
Ya kwanza discipline yake, nidhamu yake, jinsi anavyomuelewa kocha, usikilizaji wake.
Okay.
Ndio nadhani vyote vinaendana pamoja na nidhamu, vyote hivyo. Uwajibikaji wake ndani ya uwanja.
Okay.
Kuna wakati mwingine tunaweza tukachukua pamoja na age au isiwe age, kutokana na jinsi ya performance yake, jinsi anavyojiperform ndani ya uwanja, yaani uwajibikaji wake, anavyojituma, anavyojifanya nini. Huyo ndo mara nyingi anaweza kupewa captain kutokana na vigezo kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo ni masuala tu ya nidhamu, anavyojituma, na masuala ya lugha, labda unakuta labda timu ina wachezaji.
Lugha ndio imekuja mambo ya kisasa sasa. Lugha imekuja sasa hivi, mambo ya lugha imekuja sasa hivi, lakini lugha nadhani hata wenzetu Ulaya huko waangalie mambo ya lugha. Nadhani unaona wengine hata kwenye TV wako Uingereza waongee Kiingereza, wanaongea Hispaniola, wanaongea nini, wako Hispaniola huko waongee Kiingereza, wanaongea Kispaniola nini. Nategemea jinsi gani ambavyo mnatumia lugha gani katika soka lenu.
Okay, sawa. Na anateuliwa na nani huyo kapteni?
Mara nyingi kocha mwenyewe anaenda anamteua captain kwa sababu anajua huyo captain ndiye atakayemsaidia kwenye kazi zake. It means anakuwa yupo akawaita wachezaji, anakuwa akahamasisha wachezaji, akahamasisha wachezaji wenzake, kuwaita kufanya vikao. Huyo ndio kiongozi bora ambaye ndio captain wa timu,
Okay, na anakaa muda gani?
na wenzake pia wakaweza kumsikiliza. Ndio maana kwamba discipline ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kama una discipline hata wenzako hawezi kukusikiliza.
Okay, sawa. Na anakaa muda gani baada ya kuteuliwa madarakani?
Kwa hiyo tunategemea kama mwaka wa kwanza umempa captain anafanya kazi nzuri, basi mwaka wa pili unampa tena, kwa sababu ndio captain ambaye kutokana na jinsi anavyowajibika, sio?
Hiyo, yani kukaa kwa captain inategemea na uwajibikaji pamoja na discipline tu. Akimaintain imeisha.
Ya, sasa mchezaji kama huyo utamuondoaje ukapteni wake kama anafanya kazi yake kwa usahihi? Wenzake wanamsikiliza, kazi inakwenda, timu inapata mafanikio. Utamuondoaje captain kama huyo? Atonge kwa wewe.
Okay. Sawa, lakini pia tofauti na discipline, labda ikitokea kuna mambo gani ambayo mchezaji akiyafanya ambaye ni kapteni unaweza kumvua ukapteni?
Akikosa nidhamu, utofa nidhamu, pengine kuhamasisha migomo ndani ya timu, no. Mchezaji kama huyo anakuwa hawezi kuwa captain, hawezi kuwa captain.
Umetoka kumsikiliza kocha Felix Minziro ambaye yeye pia ameweza kutoa jibu lake kuhusiana na hivi vigezo ambavyo kila mchezaji ama mchezaji anatakiwa kuwa navyo ili aweze kupatiwa kitambaa cha unahodha. Umemsikia akikwambia kitu cha kuzingatia, mchezaji lazima awe na nidhamu, uwajibikaji, usikivu na vitu vingi ambavyo ameweza kuvitaja. Sasa nikwambie tu kulingana na kwamba watu wengi wameweza kukomenti majibu nidhamu, usikivu, commitment, basi hao wote ambao wamejibu kulingana na majibu ambayo yametolewa na Felix Minziro ndio ambao wanakwenda kupatiwa zawadi, na ni washindi watano wanakwenda kupatiwa shilingi 10,000 10,000 za Kitanzania. Nikwambie tu, kumbuka hii Funguka ni kila wiki. Kila wiki tutakuwa tunaweka swali ambalo linahusiana na mpira, na cha kufanya ni kwamba unakuwa unajibu, na ikitokea umepatia kama hivi leo ambavyo watu wamepatia, basi watu watano watakwenda kupatiwa shilingi 10,000 kutoka Sokabet Africa. Akaunti yetu ya Instagram, Facebook, Twitter @SokabetAfrica. Nikutakia wakati mwema na asante kwa kuchagua Funguka, lakini pia asante kwa kuchagua Sokabet Africa.
Ukiwa na Sokabet ni rahisi na haraka kujisajili tena bure kabisa. Kwenye simu yako ingia www.sokabet.co.tz, kisha bofya neno register au login juu kulia. Katika ukurasa mpya chagua usajili au registration. Jaza namba yako ya simu bila kuanza na sifuri. Baada ya hapo jaza password yako mara mbili kwenye kibox cha kwanza na cha pili, kisha weka alama ya tiki kuthibitisha upo juu ya miaka 18. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa finish registration kukamilisha usajili wako, na hapo utakuwa tayari kuweka bashiri zako kupitia Sokabet. Sokabet, amua ushindi wako.